Maimartha kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuandika hapa ujumbe katika mfumo wa kodi. Kwa mara ya kwanza namuona Maimartha anatumia kodi katika kuandika jumbe zake. Sasa Maimartha ameweza hapa kuandika katika mfumo wa kodi, na mimi nakuwekea hivyo hivyo katika mfumo wa kodi, alafu utaniambia hapo kwamba ni nani ambaye Maimartha kamlenga, ambako Maimartha ameweza kuandika hapa, anasema breaking news. Breaking news. Inasemekana muuza vipodozi mwenye duka la vipodozi Sinza jijini Dar es Salaam na Dodoma, jina lake linaanzia na N. Narudia tena, inasemekana muuza vipodozi mwenye duka Sinza, mwenye duka la vipodozi Sinza na jijini Dodoma, jina lake linaanzia na N, anashikiliwa na mamlaka. Inasemekana muuza vipodozi mwenye duka la vipodozi Sinza jijini Dar es Salaam na jijini Dodoma, jina lake linaanzia na N, jina lake linaanzia na N, anashikiliwa. Sasa watu hapa wamekuja na kuanza kuzungumza na kila mmoja akiongea lake. Huyu anasema oho, ngoja nile ugali mie, niseme nini sasa? Wacha nile ugali na msasa wangu nilale. Huyu akaja akasema alhamdulillah, na mimi nilitaka hilo limtokee haswa, nampenda kwa upambanaji wake kwenye biashara, lakini nilipoona kama anaenda tofauti nilitamani aitwe kwanza, kozi alikuwa analewa sifa. Huyu anasema kwamba na ikawa hivyo kwako pia kwamba na ikawe hivyo kwako pia kama ambavyo umemwombea mwenzio, shetani wewe. Mwingine akasema kwamba ila we dada una roho mbaya sana, yaani uliomba kabisa hilo limkute msichana mwenzio, hata awe ana shobo kiasi gani, kweli uliliomba litokee kwake. Unajua kwamba unajua unachokisema. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema unatakiwa ujue tofauti kati ya roho mbaya my dear. Anasema by the way huyu amemtaja Niffer lakini jina limeanziwa na Eni. Sasa huyu anasema Niffer anatakiwa ajue ametengeneza brandi kwa gharama, so alitakiwa aendelee kuwa busy na biashara zake over, akae na kujua kuna watu nyuma yake wanamtegemea, especially mama yake mzazi. Mimi nilitamani mtu mkubwa amuite amwambie kama anavyofanya anakosea, so hata alivyoitwa nilifurahi kozi najua ataelekezwa, yani atakaa sawa na atakuwa busy na biashara zake. Sasa hapo mimi roho yangu mbaya iko wapi jamani? Punguzeni miemko. Mimi nimesema nilimuombea kwa mema na sio kwa mabaya. Huyu akaja akasema ila we dado una roho mbaya sana, yaani uliombea mwenzako yamkute mabaya kweli.